Wekundu wa Msimbazi tayari wamepangiwa National Al Ahly, mabingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tuko nao kwenye kundi moja, mchezo wa robo finali kuitafuta nusu finali. Waukae, umefurahi, umesikitika, umehuzunika kupangiwa National Al Ahly, mabingwa watetezi wa kombe la shirika la klabu bingwa barani Afrika?
Ningekuwa sifurahi basi ilitakiwa nisishiriki mashindano haya. Kila siku tunavoimba kwamba klabu bingwa ni ngumu, basi ndo ugumu wake huu. Yaani ukisema klabu bingwa ni ngumu huo, huwezi hapa ukampata Zalani hatua hii, au ukampata sijui hasa Sijibuti hatua hii, utampata wapi? Huwezi kumpata. Ndio maana Simba tunajigamba, hatua tunapofikia tunaenda sasa kupambana na mabingwa. Kwa hiyo sisi tunayomtaka bingwa, kila mwana Simba amefurahi kwa sababu sisi tulikuwa tunataka mabingwa kama ushindani ufanyike. Umeona msimu ule ulioisha tumeenda kwenye ushindani na Wydad. Balaa limeonekana, watu walikuwa wanatupimia mara video, watu wamejaa watashangilia na nini. Mwisho wa siku wale watu walikuwa wanalia machozi, kila mtu anabubujikwa na machozi na kumuomba Mungu wao. Umeona? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapataka hapa. Hapa sio kwenye hapa, yani hatua hii ukifika lazima utacheza na mkubwa, ambayo hawa wakubwa wenzetu hawawapati. Ndio maana kila siku nasema Ngedere sio kwamba hataki chai. Ile chai kuipata kwake, sufuria utapata wapi, mkaa wapi, sukari wapi? Ndio hichi. Yaani hapa ukipafika hapa we mwanaume. Kwa hiyo hapa ukipangiwa sasa ukapasue hapa. Kwa hiyo wana Simba tulikuwa tunapataka sehemu kama hii, ndio maana tunasema tunaenda klabu bingwa tukafike nusu fainali au fainali. Huwezi kufika nusu fainali bila kufika hapa. Kwa hiyo ukifika hapa kila unayopangiwa mkali. Ukipangiwa Mamelodi mkali, ukipangiwa Experience mkali, lakini ukipangiwa Al Ahly kama hivyo, umeona? Wydad usiseme. Kwa hiyo ina maana sisi tulipima kipimo na Wydad tumeona, ndio maana tukasema tunapokwama ni wapi. Alafu kuja tukapata kwamba ili tupate urahisi ni kuongeza wachezaji wenye quality.